Pia tukiendelea katika mstari wa 8 mpaka wa 13, neno la Mungu linasema,
Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumpokea. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina, watumishi wa Mungu. Katika mistari hii tunajifunza kuwa Yohana alikuja duniani lakini hakuwa ile nuru, bali Yesu Kristo ndo alikuwa ile nuru ambayo kila alimpokea alifanyika kuwa watoto wa Mungu, ambaye wamezaliwa si kwa damu wala si kwa nyama, bali ni kwa mapenzi ya Mungu. Amina, watumishi wa Mungu. Pia vile vile tukiendelea katika mstari wa 14 mpaka 21, neno la Mungu linasema,
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Mstari wa 15 nao nasema, Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Mstari wa 16 nao nasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Mstari wa 17 nao nasema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Mstari wa 18 nao nasema, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Mstari wa 19 nao nasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, u nani? Mstari 20 nao nasema, naye alikiri wala hakuna, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Mstari 21 nao nasema, wakamuuliza ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu la.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile tukiendelea katika mstari wa 22 mpaka 27, neno la Mungu linasema,
Hapo basi akawaambia, wewe huu nani? Tuwape majibu wale walipeleka. Hapo wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, nyosheni njia ya Bwana, uko kama vile alivyonena nabii Isaya. Wakamuuliza, mbona basi wabatiza kwa maji, ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akawajibu akasema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Msiyemjua ninyi. Nao wale walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu ya kiatu chake.
Amina, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mistari hii tunajifunza kuwa Yohana alitangulia, lakini Yesu alikuwa anakuja nyuma yake, ambaye ni mkuu na ni mwana wa Mungu halisi. Amina. Hivyo leo ikiwa tunaenda kusherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo, sisi kama watu tuliookoka tunapaswa tumwabudu Mungu kwa roho na kweli, kwa sababu ni mkuu na ana ukuu ndani yake. Amina. Asanteni na Mungu awabariki.